Kwa hisani ya Vodacom ndo wanatuwezesha kudonoa na kudadisi. Super Sam Sasali, he's back.
Ehe, Vodacom wanakuambia shangwe linaendelea, fungua mwaka kibabe na bonus bomba kutoka mtandao Super. Kula bonus za MB, dakika na SMS kila unaponunua au kununuliwa kifurushi na unapotumia M-Pesa. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kununua kifurushi au tumia M-Pesa ufurahie bonus hizi hapa. Shangwe alipoi ni mwendo ule ule. Kutoka mtandao Super. Mambo yote yanapatikana hapo, yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Vodacom.
Tuko tayari sisi. Sam Sasali, umefika eh?
Yes. Ndio.
Kuna habari moja nimeiona njema kwenye gazeti la The Citizen, wanazungumzia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amesema kwamba mnakumbuka kwenye tuliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na mtoa huduma wa huu mwendo kasi. Mimi nikawaambia kwamba nilichungulia sehemu kwenye ripoti ya CAG ilikuwa inazungumzia uwekezaji yani zaidi ambao unapaswa kufanywa pale. Sasa wanasema kuna mabasi kama 305 ambayo yanakwenda kuanza kazi kabla ya mwisho wa Mei. Sawa, ambayo ni yaani idadi ni mara mbili ya idadi ya mabasi ambayo sasa hivi yanafanya kazi.
Aha. Mapya hayo? Ah, safi.
Kwa hiyo kama vile kuna operator mwingine anakuja kupiga kazi.
Habari njema eh? Safi.
Kwenye lile swala ambalo kuna siku niliuliza, I think kama wiki mbili zilizopita, kuwa mbona huwa yale mabasi yanakuwa wanapaki, yani hawaendelei na safari mida fulani hivi wakiwa wanasubiri watu wakusanyike, wai wakati ambao wanatakiwa wawe wanafanya muda wote.
Kuna asante sana, nitalizungumzia ingawa sijatumwa, lakini nitalisema. Kuna mimi kwa maoni yangu. Sasa sijui unatoaje maoni Shubamiti, Masudi. Wanafanya makosa ya hiyo kusubiri watu wajikusanye. Unajua kila abiria Cza ana time yake anachokiwahi.
Wajae.
Umeelewa? Na maadamu ile safari sio bure. Naomba tuelewane. Madereva wa mwendo kasi ile sio bure.
Yani KP, mimi nikilipa nauli, nauli ni ya kwangu.
Ndio.
Ule ni mkataba. Yaani mimi nina safari yangu saa 6:07 au saa 6 kamili natakiwa niwe nimefika sehemu.
Nakwambia KP ni
Ukingoja tukusanyike ukanifikisha saa 8 umeshanitoa.
KP mimi nikupa mfano siku moja. Of course inawezekana sio mfano labda halisia sana, lakini kwenye mfano huo wa mkataba wa msafiri na mtoa huduma.
No.
Tulitoka Mombasa tunakwenda Nairobi na pipa. Abiria tuliopatikana ni wanne.
Wachache. Ilitakiwa lisiende lile pipa.
Ilikuwa ni dude la watu sijui wangapi rafiki yangu.
Unaona sasa?
Lakini tayari washa commit, tushakata tiketi.
Kabisa. Sasa sijui unajua na sisi tunapeana mamlaka mpaka tunatisha, mpaka unajisikia unaendesha ndege hivi.
Unajua? Hapana, ni makosa. Yaani ni makosa.
Makosa yale.
Ni makosa.
Vinginevyo uniambie wakati nyewe wote mmepaki lakini kuna gari moja moja.
Sio
Si ndio?
Zinaendelea.
wote, sio wote ya.
Ambazo katika kila ruti zinakwenda kuchukua watu.
Ni makosa. Kwa nini unaingiza kwenye ratiba mtu mwingine?
Umeelewa? Lakini ukisema kwamba mmepaki pembeni, mmekaa pale na mashati yenu meupe kama mnaendesha ndege, mkajiona ni makosa yale.
Yaani KP nikwambie idea
Sasa na sisi problem yetu moja. Yaani wale watu wamekusanyika pale wanalalamika pembeni,
Tuna wanyonge.
yani wamekaa hawasemi chochote. Unajua?
Na sisi wanyonge sana bwana.
Lakini katika hali ya kawaida inatakiwa utafute ofisi za mwendeshaji yule.
Mamlaka husika.
Unaambia oya hapa inakuwaje?
Mnalianzisha pale.
Tumekaa pale kinyonge tunafikiri tumenyeshewa na mvua namna hii.
Kwa mujibu wa sheria kuna utaratibu wote matumizi ya nguvu ya kadri huwa yanaruhusiwa.
Aina nguvu ya kadiri ipi sasa unaizungumzia?
Yaani mfano kama hivyo mmekaa pale baada ya kunungunika nungunika, mfunge safari labda mwe mnang'oa matairi.
No, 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 hapana.
Hiyo hapana sasa. Hiyo hapana.
Kwa sababu hata ukienda unajua kesi ya nguruwe sijui ngedere sijui nini, unampelekea jamii ile si ndio itakuwa yale.
Yaani wewe ukitaka kwenda nafasi ya juu, anzia pale kwanza, ukakose majibu
Alafu unaweza na nafasi ya juu tena.
mpaka zitapatikana. Yaani kwa mfano ukija kwenye chombo cha habari ukasema sisi tumekusanyika tumeenda pale hawajatujibu, yule hajatujibu, yule hajatujibu, umeelewa?
Jibu yule Nakuwa na uhalali sasa.
Lakini ukiruka tu kutoka pale kituoni ukaja kwenye chombo cha habari pia ufanye sawa.
Unajua nani Sam, kujibu swali lako, kuna haki inaitwa hilo freedom of expression. Freedom of expression tafsiri yake ni kwamba Sam una nunguniko dhidi ya Masudi. Usikae nalo. Litoe Masudi ajue, hata asipochukua hatua, lakini ajue kwamba nafasi ya Sam
Wala sipofanya lakini umelisema.
Yes.
ni hii na anawaza hiki.
Sisi shida yetu wabongo nakuwa una jambo na Masudi, umwambie Masudi, unaenda kunungunika pembeni.
Unaenda kunungunika Kimara huko.
Baruti.
Jibu la swali la pili la Cza kutoka kwa Dr.
Asante dokta.
Juma Makaranga.
Ndio.
Hata kule ni lazima iwe at least more than $1 billion.
Aha.
Anarudia tena, billionaire, many billions, yani more than 1 billion.
Asante sana dokta. Hapo sasa nimekusoma.
Okay.
Umeelewa sasa? Haya, twende zetu bwana.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza ndo nimeshika mkononi hapa. Madereva mabasi wenye hoteli kitanzini ni kashfa abiria kuuziwa chakula bei ghali, lakini mikataba yao kuchunguzwa na TAKUKURU kuona wenye mahoteli na wenye mabasi wana makubaliano gani ya namna gani, vipi vipi vipi. Kwa hiyo ndo story kamili iko ukurasa wa 3. Kwa sijui hii story, kwa maana kwamba tunapokuwa tunasafiri mnaenda hoteli ile, gari fulani zinapaki hoteli ile ile kila siku kwa ajili ya chakula. Sasa sijui nani imetokea wapi, imetokea lini kwamba sasa hivi jambo limeanza kuangalia, kwa maana kwamba watu wanalalamika hoteli zinazopelekwa ni za vyakula vya bei ya juu, na wao ni raia wanyonge tu ambao
5 star. Unajua kuna message ilitembea, mimi ilinifikia. Kuna mdau nadhani ndio hiyo message ilifika mpaka kwa mwandishi huyu pengine. Anasema walikuwa kwenye basi wakafika katika hiyo hoteli hizo za hadhi hizo.
Hotel.
Sawa, ambapo anasema pale chakula cha kawaida cha chakula yani ile ilikuwa shilingi 7,000.
Yeah.
Anasema kuna mama alikuwa na watoto kama wawili au watatu kama sikosei, ana buku 5. Umeona bana? Kaenda mpaka pale kaambiwa hela yako haitoshi. Anasema akaishia kununua soda na vibiskuti akiwa na watoto wake.
Biskuti Du.
Anasema hii kitu iliniuma sana. Ndio akaiangalia hiyo kwamba hivi inakuwaje tunapochukua basi tukaliweka sehemu ambayo watu wote kiwango chao cha chini cha chakula inatakiwa kianze labda kwa mfano 7,000 au 10,000. Unawafikiria vipi mtu ambaye ana buku 2 au ana buku 3?
Na usemi kwamba cha 7,000 kisiwepo, ila kwa sababu unapompeleka abiria anakuwa hana namna, anatakiwa kula pale pale. Unajua, hakikisha pia pale kuna option ya 3,000 kiwepo, 2,000 kiwepo.
Cha 3,000 kiwepo. Sasa kikiwepo cha 3,000 wote watakula cha 3,000. Cha 7,000 kitabaki.
Wapo watakaojiongeza, wapo watu wanachagua bwana madaraja yao.
Hii ni mabasi tu hadi airport.
Kwani ndege huwa inasimama wapi mle?
Swali la msingi.
Wakati unasubiri ndege pale, sio sema nipate chochote kitu.
Au wakati wa kuconnect.
Sasa uzuri wa pale, unajua uzuri wa airport nani, Sam, umetokea nyumbani ushagonga ugali wako maharage, umesikia?
Kwani basi wako umetokea wapi?
Sasa basi unakuwa mmesafiri labda mchana kuanzia saa 12.
Kuna wakati hujagonga babu.
KP, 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 usikwepeshe. Sam has a point.
Kuna wakati pia hujagonga KP ipo.
Kutoka nyumbani. Sasa wewe mpaka unapanda ndege babu.
Au kuna wakati
Miela yote hiyo.
No, hii ni kwa ajili ya mabasi tu. Au
Miela yote hiyo.
uje kulalamika sambusa 3,000.
Unataka kulalamika kweli ya sambusa 2,000?
Ila sasa bwana umeuliza swali la msingi bwana.
Mara
Yaani kuna sehemu unaona kabisa mzee kisambusa jamani, hata kama ni airport.
Si unaenda Mwanza? Ngoja ngoja ngoja. Si unaenda Mwanza? Si unaenda Mwanza? Kapande basi.
Yaani kisambusa buku ngapi rafiki yangu?
Wewe unataka kwenda Mwanza kwa masaa mawili badala ya kutwa nzima.
Ndio, lakini sio kiivo bwana KP bwana.
Hem tuache twende kwenye magazeti mengine bwana.
babu uko vizuri.
Twende kwenye magazeti mengine bwana.
KP, kwani umelipwa?
Asichochesha na sambusa zake.
Kwani umelipwa?
No, wewe unataka kwenda Mwanza kwa masaa mawili au kwa kutwa nzima?
Alafu sasa na kasambusa kenyewe bei mmepandisha, alafu kasambusa pia kadogo.
Unataka kwenda Mwanza kwa masaa mawili, utakula sambusa ya shilingi 12,000. Bame.
Kama unataka upande basi.
Unataka pande basi kule.
Bwana.
Tasimamisha hapo Mombo.
Sam, endelea.
Sasa tuendelee bwana. Hebu tuache.
JPM aagiza kuzalishwa chakula kusaidia waathirika wa COVID-19 nchi jirani au waathirika vipi? Sielewa hapo.
Na, itakuwa jirani.
Okay.
Usi assume. Wewe ndio umeandika gazeti.
Nimesema itakuwa
Sam, hebu weka vitu vizuri.
kwa sababu kwenye speech zake amekuwa akisema kuna sehemu nchi wamejifungia, si tulime msosi ili tuwauzie.
Confirm tu.
Story ndio hivyo ndio nilivyosema sasa.
Yes, of course.
Story kwa ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. JPM amuoa mkurugenzi wa NLUPC, ahimiza kilimo. Ndio jana tumeona ile mkurugenzi, hata ilikuwa sijui kama kuna hiyo tume ya ardhi sijui nini.
Hicho kirefu chake mimi mwenyewe ndo kwanza na kifupi chake hicho. Ambacho kirefu ni nini?
Kwa Kiswahili chake.
Tanzania National.
Umeona N.
Na nitaipata barua nitakuambia kirefu chake hapo.
Kuna L. L, L itakuwa lani.
Sawa, sawa.
Matumizi hatari ya simu, watumiaji wapewa angalizo kuepuka athari zinazotokana na mionzi. Story iko ukurasa wa kwanza, Mwananchi imeenda ukurasa wa 4. Usizungumze kwa muda mrefu, ikikulazimu tumia vifaa kusikilizia. Jambo la pili, usilale na simu kitandani.
Kama ni penzi jipya.
Usitumie simu ikiwa kwenye chaji.
Au unajua uzuri ya hiyo hapo ya kulala na simu kitandani. Mtu hata wa umri wa Barbra anaweza kalala na simu. Yaani from nowhere tu, yani oh. Yeah.
Hadi anazima.
Umri wangu una maana gani?
Okay, sorry, basi hata umri wa Sam.
KP, it's a Monday. Beware.
So, sorry. Sorry.
Sasa hivi nakuchenjia.
But Barbra, love is a beautiful thing.
I never told you. It is a beautiful
Sasa si
It is a beautiful thing.
thing.
angejisemesha yeye, kwani lazima tutumie watu wengine kama mifano?
Mimi siwezi. Wanawake ndio wanakuwa zaidi, wao wako soft touch, eh?
Marinated.
Hakuna kitu kinauma, unasubiria message ya mpenzi, tiriri inaingia.
Hapana. Wewe jiweke mwenyewe kama mfano.
Kumbe bili ya Dawasco umekurupuka moja kuiwa
Sitaki.
Aya.
Na uzuri baada ya bili ya Dawasco ikija tena message ya mpenzi inafuta maumivu.
inafuta.
Inafuta.
Penzi jipya lina tabu sana. Usimpe mtoto kuzungumza na simu.
Yeah.
Usiweke sikioni upande wa spika.
Ikishaanza kuchoka hiyo, eh?
Unapopokea simu.
Kupokea hivi.
Sasa huko haisikiki. Kwa mbali sana.
Unajua KP huwa inaanzaje? Unaongea kawaida. Baadaye sikike unaigeuza. Unakuwa unasikilizia nyuma. Baadaye haisikiki kabisa. Unakuwa unatumia kama radio call. Yaani ile unapiga hello? Wa YouTube wananiona.
Lakini Cza, unajua kupokea
Ya unapiga. Niko hapa darajani hapa.
Cza, kupokea kwa loudspeaker unajua inakuwa inakuokoa wewe vitu vingi, eh?
Sasa huyu
Niko na familia.
According to
hajapokea kwa kupenda.
Sio kwa sababu za kiafya.
kama mimi huwa napokea loudspeaker.
Yaani mzee ngoma ishabuma, yani imefika expiry date.
Kuna simu moja mimi iliwahi kunitoa ni shy.
Inasaidia sana.
Sio simu zote, si ndio?
Umesikia?
Zote.
Mimi siwezi.
Kwani?
Kwa simu ukiangalia anavyoita
Kuna simu huwezi. Huwezi. Kuna simu ilinitoa ni shy, yani
unaanza tu na maelezo, yani ile hata hala hajaitikia sema hapa naona kuna foleni mbele hapa, sio kwa tatizo gani.
Bwana sasa basi bana mwache.
Sasa uko nyumbani foleni.
au unawahi kwa kutaja jina.
Umejichanganya kuweka loudspeaker.
Hey, Juma!
KP ulikuwa unataka kusema nini?
No, kuna simu ilikuwa ina, yani ni, oh, so, sio mimi, ngoja nibadilishe story.
Atakupoteza huyo.
Sije kaniharibia.
Itabadilisha story.
Kuna mtu alikuwa anapokea simu hivi, lakini kuweka sikioni sasa, yani kumbe anasikika huko kote huko anasikika. Lakini sio loudspeaker. Nafikiri ilikuwa mpya sana hiyo.
Ameweka sauti ya juu hiyo kupokelea.
Akaulizwa huyo nani? Akataja jina la mshikaji wake wa kiume, wakati sauti ni ya kike.
Sauti ya kike. Aya.
Yaani mazingira unatamani uitwe na mwenye nyumba Masudi.
Sambara.
Mzazi alizabwa vibao na muuguzi afunguka. Story kwa ukurasa wa 3 ni kutoka kule mkoani Rukwa ambako kuna mwanamama ambaye alikuwa amepigwa makofi na muuguzi wa zamu.
Ndio.
Hapa hapo kuna zile misallocation of resources. Maana ukiona mtu ana haraka ya kupiga piga vibao, pengine kupaswa kuwa muuguzi. Anatakiwa kuwa na taaluma nyingine ya kupiga piga vibao huko.
Hivi muuguzi alishaulizwa kwa nini alifanya hivyo?
Sidhani kama muuguzi ameulizwa. Ila wao ameomba mamlaka husika kuchukua hatua kwa ajili ya jambo lilikuwa limetokea.
Nataka kuna comment wakati unaendelea kwenye swali lako KP.
Sawa.
Ngoja niitafute. Nitaisoma kama ilivyo.
Okay, ukiipata.
Endelea tu nikiipata.
Trafiki aliyetuhumiwa kwa rushwa ya ngono atimuliwa. Trafiki inaonekana imebainika mpaka ametimuliwa. Ni kutoka kule mkoani Arusha. Story kwa ukurasa wa 3.
Bane, unajua kuna vitu ukivisikia unaviunganisha. Ukisikia mhadhiri na ishu ya rushwa ya ngono, unajua sasa traffic na rushwa ya ngono ilikuwaje?
Kuna mtoto alipata ajali ya pikipiki.
Aha.
Kwa hiyo mama yake na yule mtoto sasa anafuatilia ile kesi. Kesi ilikuwa kwa trafiki, yeye ndo mchora mchoro nini. Trafiki bwana, si from nowhere. Penzi likamuingia, si tamaa. Mara ingia toka ikaanza. Bwana faili vipi? Ah bwana alipo faili silioni, njoo barabarani, njoo baadaye, sasa zile bana. Mara anaanza kumtaka yule maza. Kwamba ili jambo liende naye akamilishe tamaa zake.
Yeah.
Maza akamwambia basi ni hilo tu, basi sawa. Akaenda akamchomelea, akatengeneza mchongo.
Du.
Jamaa kutia timu, jamaa kalambo huyo.
Red handed.
Kwa ndio hivi.
Sema huyu traffic ambaye alifika hatua ambayo wenzake wengine hawafikagi huko mbali sana hivyo.
Mazingira kama hayo pia tafuta nafasi umuone huyo dada.
Traffic. Nitaka tumuulize traffic naye.
Hujatulia. Isa Masud wa Clouds FM ambao tupo naye hapa, wa CLOUDSMEDIA Group, tupo naye kwenye PB kila Alhamis kwenye Business 101, anasema simu ya mhasibu wa shule unapokeaje loudspeaker? KP, nadhani hili la kwako.
Eh?
Kama umekamilisha unampokea tu loudspeaker.
Kwa mbwembwe.
Kwa mbwembwe kabisa, ili watu wajue sema ile unakuja nilikuwa kujua
Nini tena?
Jamani.
ile risiti ni kutumia au utaipitia. Lakini kama ni ile message imetangulia, dear
Lakini
Mgaga suku.
parent imetangulia juu, dear parent.
kama ile yenyewe ilikuwa ya ngama, alafu anakuambia
Mgaga suku.
Mgagasuko.
ile hela haijafika. I say.
Imekula kwako.
Imekula kwa mwalimu, imekula kwa nani?
Tuendelee.
Kwako mzazi.
Mzazi
Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Magufuli atuma salamu kwa taasisi pamoja na mamlaka ni zinazohusika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, miundombinu ya elimu, afya na maji, amtumbua kigogo. Story iko ukurasa wa 4 gazeti Majira. Dedi Mwanga aliye na mkandarasi lakini pia aliye na TANROADS. Story yake iko ukurasa wa 9. Watumishi wanaodaiwa kodi ya ardhi kunyang'anywa viwanja. Story iko ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya leo. Gazeti Uhuru ukurasa wa kwanza, moto wa Dr. Gwajima, Wizara ya Afya gumzo. Huyu ni waziri wa afya
mpya
mpya huyu ambaye naona na trend sana.
ana maswali yake huyo.
Na hii sekta inaonekana anaijua hii.
Unajua? Ushakujua? Unajua? Unajua mzee? Unajua?
Anaambia juzi, yani mmetengeneza kakiwanda ka uongo. So, upe kwenye vile viwanda vya nani? Mshikaji wetu yule.
Hivi.
Waziri yule wa viwanda yule.
Charles Mwijage.
Mwijage. Kumbe kuna kuona kakiwanda cha uongo.
Lakini kwenye mikusanyiko ya watu unajua majungu majungu ni vitu vya kawaida sana.
Na sehemu kama zinaruhusu mambo hayo
Ukisema vikushughulisha hivyo navyo
utapoteza muda mrefu sana.
kabisa.
Sema akizungumza unaona kabisa sekta anaijua.
Bora focus kwenye utendaji kazi.
Yaani anaijua.
Kumbe madaktari wako hivyo.
Habahatishi.
Gazeti Uhuru pia amesema hapa kamati za bunge kwanza vikao vyake leo. Hizi ni kamati za bunge sasa sijajua wale 19 wala Chadema sijui na wenyewe watakuwa wanakaa.
Na Sam, kimsingi hiyo ndio kama wabunge wanaanza kazi eh?
Yeye wanaanza kazi sasa rasmi.
Yaani kwa sababu wao ni bungeni, jimboni na kwenye hizi kamati.
Ndio maana kamati. Na ukishaona kamati zimekaa hivi ujue tunaelekea kwenye mwezi wa pili bunge kuelekea bajeti.
Okay. Na hivi kuna posho nini humu kama kawaida?
Bunge refu. Kama hivi vikao. Yaani wao mnaombea kabisa vikao vina ratiba inasemaje vikao? Ili ujiweke ratiba zako na ratiba za vikao viweze kwenda pamoja. Bwana, kwenye gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza pana story kuhusu kidato cha 4. Ambapo pia tutamsikia hapa mwalimu akizungumzia mwanafunzi wa kidato cha 4, mtoto wetu kidato cha pili.
Cha pili. Yeye ni cha pili.
Lakini nataka nitoke kwenye story ya kidato cha 4.
Aha.
Nusu, unajua kidato cha pili wana mtihani wa taifa ambao unawatengeneza kwenda kufanya mtihani wa kidato cha 4. Sasa kidato cha 4 matokeo yaliotoka, nusu ya kidato cha 4 wamepata alama daraja la 4, division 4.
Division 4.
Wadau wajadili hatima yao.
So,
Unajua kwa utaratibu wetu sisi kuna mambo ya kufaulu na kufeli. Na ukishapiga division 4 unaonekana kana kwamba katika wale ambao unaangaliwa other options. Maana division 1, division 2 wanaangalia division 3, bado wanaangalia utaratibu mwingine. Sasa division 2 ndo watoto ambapo huwa wanaandaliwa kuelekea kule division nani, form 4 kuelekea 7.
kama vile standard 4 kuelekea standard 7.
So Division 2, Form 2.
Form 2 kwenda form 4, alafu form 5 kwenda form 6. Kwa hiyo hapa tunaye mwalimu,
Yani kuna mtoto anaitwa Jabir Jahu Muhammad.
yes,
Yeye ni mtoto wa rafiki yetu na mdau pia wa CLOUDSMEDIA Group anaitwa Asma Makau. Mtoto wake alikuwa kidato cha pili, anaingia kidato cha tatu. Sasa kwenye hao matokeo ya kidato cha pili ndo akaingia huyu mtoto akaingia top 10 kitaifa.
kitaifa,
Ehe. Zote 12. Tukasema kwa nini tusimtafute?
Ah, kabisa.
Ajaribu at least awape advice wanafunzi wenzie kwa jinsi yani yeye alifanya fanya vipi. Sasa tatizo ni kuwa Jabir sio msemaji, yani sio mwongeaji, huwa ni mpole mtaratibu sana.
Kwa mzungumzaji ni nani? Asma.
ana msemaji wake.
Hamna. Tukaona bora tumtafute mwalimu mkuu wa shule anayosoma kwa sababu si ni boarding. Sasa mwalimu si ndo anamfuatilia na anajua uwezo wake. Kwa sababu bora tuongee na mwalimu mkuu wa pale ili aweze kutuelezea zaidi.
Safi.
Hongera sana Jabir, I say.
Ukiona hivyo umefaulu hivyo, pia inamuandaa kwenda baadaye kufanya vizuri.
Exactly.
Bana, nataka
Wengine hata acha tu hiyo national level, hata wengine ile regional level hawajawahi kupiga. Hata kuchukua ile school level.
Sam, do you have to? Yani, congratulations Jabir, imetosha.
Barbra, naomba pia na mimi nijimegee kidogo.
Sema basi haraka kabla tujamsikia.
Mtoto wa dadangu anaitwa Josephine Cza. Mtoto wake amepata pia division 1 ya 7, amepata A mitihani yote 7.
I see.
Amemaliza pale form 4. So big up kwake.
Safi sana. Congratulations.
Mimi mtoto wa shangazi yangu hapo hapo sasa.
Anaitwa Jillian.
Mimi kwa majina naitwa Lincoln Mashanda, ni mkuu wa shule ya sekondari Imperial, iko Chalinze, takriban kama kilomita 5 tutokea pale Chalinze Junction. Sasa specifically kwa upande wa Jabir Jaku Mohamed ambaye ni mwanafunzi wetu wa kidato cha pili, amefanya vizuri sana na kwa kweli ameingia kwenye top 10 ya wavulana bora kitaifa katika mtihani wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Tunafundisha masomo 12 na ameweza kupata A zote 12. Kwa wanapokuwa kidato cha pili wanakuwa hatuchuji masomo. Cha tatu na kuendelea ndo unaweza wakachuja masomo, wanaingia kwenye specializations zao, ila kwa sasa hivi ni masomo yote na amepata A zote 12. Lakini sisi tunajua kwamba nafasi ya mtoto ipo, lakini pia nafasi ya shule inabidi kuwepo. Mtoto hawezi kufaulu bila kuwezeshwa. Sasa ukiongelea specific wewe kijana Jabir ana uwezo wa kwake ambao sisi tuliutambua kama shule na tukamwelekeza katika maeneo ambayo tunajua anaweza akafanya vizuri zaidi. Yuko balance sana, anaweza masomo yote, hesabu anaweza, Kiingereza anaweza, Kiswahili anaweza, kila somo anaweza. Ana focus kubwa sana unapofundisha darasani, ni mfuatiliaji mkubwa sana wa masomo. Ukitoa kazi kwa maana ya assignment anaifanya kwa utimilifu na kwa wakati ambao umeupanga, na hata inapotokea kwamba labda amefanya alafu swali kalikosa, hatulii, ni lazima atakufuata mwalimu akuulize hapa nimekosea kwa sababu gani, na mwisho wa siku anajikuta kwamba kila wakati yuko mbele. Ni kwa sababu tu ile grooming, kwamba shule imetengeneza culture ya kuwafanya watoto, tunawaweka watoto katika center stage kwenye learning. Na mimi binafsi ni mkuu wake wa shule, lakini pia nimemfundisha somo la jiografia. Unajua ni very rare mtoto kufaulu kwa 100 kwa sababu maswali ni mchanganyiko na mtihani ni standard, lakini nimetoa mtihani, nimetengeneza marking scheme. Utadhani aliniona wakati anatengeneza marking scheme au utadhani tulitunga wote, kwa sababu alipata marks zote 100. Nikajaribu kutafuta ni wapi ambako panakosa ili nimkoseshe hapo hapo. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa inatokea kwenye masomo yote, English language, kwenye physics, kwenye chemistry. Yeye anataka kusoma sayansi, lakini angeweza akasoma chochote kwa sababu amebalance kote kote. Kwenye biashara yupo, amepata A zote pia, kwenye sayansi yupo, amepata A zote. Sasa hapo inabaki swala la interest, kwamba yeye angependa kuwa nani huko baadaye. Choice yake haitokani na matokeo, choice yake inatokana na interest, kwamba anataka kuwa nani baadaye. Lengo hapa sio kufaulisha kwa A 12, tunataka tuone thamani katika zile A anazozipata mtoto. Akishamaliza kidato cha 4, kidato cha 6, yale atakayoenda kuyafanya, yani zile A zionekane katika uhalisia wake. Tusibaki tukutoa zile A ambazo baada ya hapo hutamsikia tena.
PowerBreakfast. Mpendwa.